Ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe popote pale, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sauti ya Wahamiaji TV Online. Natumai umuheri wa afya na unaendelea kutufuatilia barabara. Sauti ya Wahamiaji TV tunapatikana tarafani Fizi, kwenye makao makuu ya tarafa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ujuavyo, mtazamaji, tunakuwa tukikuletea taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya usalama, uhusiano wa kijamii, elimu, mazingira, siasa na hasa tukilikazia kuhusu maisha ya wahamiaji wa ndani na familia zilizowapokea kwa upekee. Hivyo basi, hacha nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kufuata taarifa yetu ya habari ya Jumapili Julai 6, 2025, na hapa muhtasari wake. Hofu kubwa ya tanda miongoni mwa raia wa kijiji cha Mukera kufuatia milio ya risasi inayofyatuliwa nao askari wa jeshi wa taifa kitengo cha Kagipar. Mfanyakazi wa jimbo la Kivu Kusini auawa kwa kupigwa risasi naye askari jeshi wa taifa FARDC ambaye pia ameuliwa na raia wenye hasira kali mpaka Kavimvira mjini Uvira muda mchache baada ya tukio. Watu 7 wafariki dunia huku vitu vingi vya samani vikiteketea kwa moto mjini Bukavu. Kuna hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika taarifa hii. Ambatana nasi mwisho wa taarifa hii. Mimi ni Espoir wa Kilongo Itel. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kulike na hasa kusambazia wengine ili wawe wakipata taarifa zetu kwa muda mwafaka. Karibu sana hapa, uwe pamoja nasi. Hivi sasa tujikite sasa kwa undani wa taarifa yetu. Kwanza tuanze na habari hiyo la uongozi wa shirika la uchukuzi wa watu pamoja na mizigo Aspromovetski lenye makao yake makuu mjini Baraka, ambalo limetoa kwa watu wanaojiingiza katika kazi za uendeshaji pikipiki bila kuorozeshwa kwenye vitengo husika. Katika mahojiano yake na Sauti ya Wahamiaji TV, mratibu jimboni wa shirika la Aspromovetski Bwana Mkunji Elisha Le Simple amesema ni baada ya malalamiko ya wateja wao ndipo wamechukua baadhi ya azimio ili kuhakikisha kazi yao inafanyika kwa heshima. Akizungumza nasi amesema
Malalamiko ya wananchi wa Baraka na kando kando mwake ajili ya wingi siku hizi ambao unaonekana wa dereva aidha wa motari kwa upekee mabarabarani, na hilo linaonekana huenda inaweza ikawa sababu ya ni kipindi cha likizo, watu wengi wanakuwa wanajiingiza katika kazi ya uchukuzi. Raia wamesema kwamba ile kwao wanaona kwamba ina madhara, hawana tena confiance na wamotari siku hizi, wanakuwa wanapana mizigo yao, nipelekee fasi fulani, anakuta ile mzigo haitofika, na akienda kumabiro anakuta ule motari hajulikani. Tu ya maaksida inaonekana kuwa yulu kidogo siku hizi ukilinganisha na nyuma, na hiyo inasadikika kwamba yawezekana kuna wamotare wengi ambao wanaingia na hawajakariri pikipiki vizuri. Kazi ya pikipiki hatuwezi iacha kamwe iwe kazi ambayo inavamiwa na kila mtu ambaye anajisikia leo atakuwa motare na anakuwa motare. Hapana. Hiyo ni angalisho ambayo tunapana kwa wale watu ambao wanaingia ingia siku hizi za likizo, wanakamata pikipiki ya mjomba na anaingia. Kwa kuitwa motare, kwa kuitwa shoferi wa bajaji, shoferi wa gari, kuna mikakati yake. Na kabla ya yote unatakiwa kwenda kubiro ya watransporter, unauliza, watakuoriente. Hii malalamiko ambayo inakuja kuja kusema kwamba eti kipindi hiki tukipana mizigo mizigo haifiki, c'est parce que wale madereva ni wa madereva wenyewe hawako identifier nulle part. Kipindi cha likizo kwa sasa kunakuwa deja divagation ya watoto mu mingine. Mais kama kunakuwa wale wa motare ambayo huenda hawako identifier kuma ofisi, ajali zitakuwa nyingi. Kwa hiyo tulisema kwamba tutazidisha idadi ya wakontrolere mu maparking na tunapana mise en garde proprietaire wote ule wa pikipiki mwenye atakamata pikipiki yake kwa ipana kwa mtu mwenye amuonyeshe kitambulisho. Kwa hiyo inapigwa kabisa marufuku mtu kulamuka kesho asubuhi na anaingia mu parking. Wa contrôleur wao wanatukamatia wale watu, wanaleta ofisini na tunapeleka mu mikono ya polisi usalama barabarani ili kuhukumu wale watu ambao watakuwa wanatembeza pikipiki namna hiyo.
Huko Mukera, kama tulivyokuambia kwenye mtasari wa habari, ni kwamba milio ya risasi imesikika kwa wingi tangu usiku wa Ijumaa hadi asubuhi ya Jumamosi ya tarehe 5 Julai 2025, jambo ambalo limepelekea raia wengi kujawa na hofu kubwa. Shughuli mbalimbali zilisitishwa huku baadhi ya raia wakiyahama makazi yao kwa kuhofia usalama wao. Habari hii imehakikishwa naye mkuu wa kijiji hicho cha Mukera Bwana Mboka Olengo, ambaye amesema hadi sasa chanzo cha kufyatulia risasi hizo bado kujulikana, huku akiongeza kuwa uchunguzi bado unaendelea.
Napenda kuinformer situation ya Mukera Usiku ya kuamkia leo masasi ilianza na 18h mpaka kunakucha na mpaka saa hii tuko masasi. Alafu raia ya mingi saa hii inajifungia manyumba. Alors tunajiuliza maana gani ya kukala na unité ya FARDC ya Guépard mwingine, bo wanakimbia ku front, alors banakuya tia raia mwali. Alors tunahitaji wakuu viongozi wa serikali wangalingililia swala ya kijiji ya Mukera, sababu mwishowe maafa mengi yatatokea ndani ya kijiji ya Mukera kulingana na unité ya wanajeshi wa Guépard. Kisa ya kupiga masase haiyajulikana, sababu wao wanapokea pesa. Sasa tunajiuliza kwa nini wao wanaopokea pesa, baada ya kupokea pesa labda inakuwa kufurahia pesa ni kupiga masasi ovyo ovyo ndani ya kijiji. Kisa maalumu bado haijajulikana kabisa.
Duru zingine zinataja kuwa askari hao wa kitengo cha Guépard wanafyatua risasi hizo kwa kudai mishahara yao. Msikilizaji, tuelekee huko Uvira ambako hali ya usalama ilizorota Jumamosi ya tarehe 5 Julai 2025 kutokana na tukio la mauaji ya watu wawili mkiwemo askari mmoja wa jeshi la taifa FARDC wa cheo cha captain pamoja na mfanyakazi mmoja wa ofisi ya jimbo la Kivu Kusini. Duru za shirika la raia la Wazalendo Sosiko RDC kupitia mratibu wake tena mtafiti wa maswala ya usalama Bwana Kelve Bwija amehakikisha taarifa hizo akisema askari huyo mwenye cheo cha captain ajulikanaye kwa jina la Bahati alimfyatulia risasi mratibu makamo wa kitengo cha uchunguzi cha jimbo la Kivu Kusini na kufariki papo hapo. Afisa huyo baada ya kutekeleza mauaji hayo alitupa silaha aliyokuwa nayo na kutaka kukimbia, ndipo raia wenye hasira kali walimuua pia kwa mawe. Uchunguzi bado unaendelea ili kubaini chanzo cha vifo hivyo, lakini duru zimoja zinaeleza kuwa huenda wawili hao walikuwa wamechangia mwanamke mmoja. Kwingineko huko Bukavu, watu takribani 7 ndio wamefariki na nyumba zaidi ya 100 kuteketea kwa matukio ya moto yaliyoripotiwa kwa muda wa siku 4 mfululizo katika manispaa ya Ibanda, mtaa wa Panzi. Katika manispaa hiyo, katika usiku wa kuamkia Jumamosi, watu wawili, mama wa miaka 22 na wanawe miaka 2 waliungua hadi kufa katika tukio la moto lililotokea Mulukwe. Wakati huo nyumba 18 ziliungua na zingine 6 zilibomolewa kwa ajili ya kuzuia kusambaa kwa moto. Katika manispaa jirani ya Kadutu, mtaa wa Nyakaliba, mtoto wa miaka 7 alifariki huku nyumba takriban 100 zikiungua. Mashirika ya kiraia yanaomba serikali kuchukua hatua madhubuti kwa ajili ya kudhibiti moto pindi mlipuko unapojitokeza. Kufikia hapo ndipo natamatisha taarifa hii ya habari ya Sauti ya Wahamiaji TV ambayo inakuja moja kwa moja kutoka Fizi Center kwenye makao makuu ya tarafa, na kushukuru sana mtazamaji kwa kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kulike na hasa kusambazia wengine ili wawe wakipata pia taarifa zetu kwa muda mwafaka. Jina langu naitwa Espoir Kilongo Itel, mtoto wa mfalme. Usisahau kutuandikia endapo una dugudugu au swali yoyote. Bye bye.